Sabaheri wanafunzi, jambo wanafunzi wa darasa la tano, somo letu la 24, karibuni. Leo nataka tuangalie msamiati nomino za makundi, darasa la tano Kiswahili, Kisumba. We are talking about collective nouns. Kisumba, collective nouns kwa Kiswahili ni nomino za makundi. Vitu vimewekwa pamoja. You put things together. Kisumba, putting things together. Collective nouns, nomino za makundi. Kwa hivyo tunaangazia kwa Kiswahili. Alafu baada ya somo, matarajio yangu ya kwamba utakuwa na uwezo wa kutaja baadhi ya hizi nomino za makundi. Tunasema nyuki wengi kwa pamoja. Wale nyuki wakiwekwa pamoja wengi, tunasema ni bumba la nyuki. Bumba la nyuki. Nyuki wanaopita pamoja. When the bees they pass. Kisumba, nyuki ni bees. A swarm of bees. Ndio tunasema ni bumba la nyuki. Kisumba, swarm of bees. Bumba la nyuki. Bumba la nyuki. When they are put together. Nyuki wengi kwa pamoja wanaopita. They always move as a group. Eh? When the bees are moving as a group from one place to another, they say a swarm of bees. Kwa Kiswahili, bumba la nyuki. Bumba la nyuki. Kisumba. Kisha tuna thurea ya nyota. Thurea ya nyota. Kisumba, nyota is the star. The stars. Nyota. The stars. Now a collection, a constellation of the stars. Constellation, a collection of the stars together. We say thurea ya nyota. We say thurea ya nyota. Nyota wakiwekwa pamoja, nyota si wakiwekwa, nyota zikiwekwa pamoja. When the stars are put together, a collection, a galaxy of stars. We say thurea ya nyota. Thurea ya nyota. Hope you have been seeing. Mmekuwa mkiziona nyota nyingi angani, eh? Zimejumuika kwa pamoja. Nasema kwamba hiyo ni thurea, thurea ya nyota, thurea ya nyota, galaxy of stars. Mlolongo wa magari, mlolongo wa magari ama msafara wa magari, mlolongo wa magari au kipenda msafara wa magari. Kisumba, this one magari, they are vehicles. Eh? When they jam together, I can call it what? A queue of vehicles. A very long queue of vehicles following each other. Kisumba, long queue of vehicles, mlolongo wa magari au msafara wa magari. This is a collection, not a collection, but a queue of vehicles. Mlolongo wa magari, msafara wa magari. Darasa la wanafunzi, a class of pupils. Kisumba, a class of pupils. Darasa la wanafunzi. Darasa la wanafunzi. When the pupils go to class, wanafunzi wakienda darasani wanakaa pamoja, we say that is a class of pupils. Darasa la wanafunzi. Darasa la wanafunzi. This is a class of pupils. Is a class of students. Darasa la wanafunzi. Darasa la wanafunzi. Msitu wa miti. Msitu wa miti. Miti, Kisumba. Miti means trees or forest. Kisumba. Miti can mean trees, can mean forest. So, msitu. Msitu wa miti. A forest of trees. Eh? A forest of trees. When the trees, they grow together, we say that is forest. Forestry. Msitu wa miti. A forest of trees. Msitu wa miti. Kisumba, I'm insisting because of you. That's why I'm translating in English, because you need to know these things. Forests, those trees growing together.
Trees growing together, msitu wa miti. Wingu la moshi. Wingu la moshi, a cloud. Wingu means cloud. Moshi. Moshi could be mist and fog or even smoke. A cloud of smoke. Wingu la moshi. Wingu la moshi. A huge cloud of smoke. Maybe, for example, when a house is burning somewhere, then there's that thick black a smoke from that particular house. Nyumba inachomeka mahali, alafu tunaona nini? Moshi mwingi, moshi mweusi tititi unatoka katika jumba hilo. Tunasema kwamba kulikuwa na wingu la moshi. Wingu la moshi lilitanda angani nyumba ilipokuwa ikichomeka. Baada ya mashambulizi yale katika jumba lile, wingu la moshi lilionekana angani huku likiashiria kwamba moto mkubwa ulikuwa ukiiteketeza nyumba yenyewe. Wingu la moshi, a cloud of smoke, a cloud of smoke. Bunda la noti, bunda la noti, bunda la noti, note, note, Kisumba, it is notes. Currency, money, notes, bunda la noti. When you put them together, a bunch of notes, Kenya shillings 1 million. A bunch of notes, they are arranged in thousand, thousand, in 10,000, 10,000. A huge bunch of Kenyan shillings 1 million put together. Bunda la noti, bunda la noti, not the notes, money, put together the notes. Noti, noti, bunda la noti, bunda la noti, bunda la noti. Tita la kuni, tita la kuni. Kisumba, kuni is a firewood, firewood, kuni, firewood, Kisumba. When you put them together, you collect them together, they form a badge, eh? A badge, a badge of them. Eh? So when you put them together, tunasema ni tita la kuni, tita la kuni, those firewood, tita la kuni, tita la kuni, tita la kuni, tita la kuni. Kisha kuna shada la maua, shada la maua. Maua ni flowers. Shada, a collection, a banquet, a banquet, a bouquet, whatever you call it, a banquet or bouquet of flowers. Shada la maua, shada la maua, banquet, a bouquet of flowers, a banquet of flowers, shada la maua. Umati wa watu, Halaiki ya watu, kaumu ya watu, a crowd of people. Kisumba, umati wa watu, halaiki ya watu, kaumu ya watu means a crowd of people. When people come together, a huge crowd of people, they come together to see or to be able maybe to witness something, maybe after an accident has happened, people come together to witness. That is a crowd of people. Crowd of people, umati wa watu. Watu wanajumuika pamoja kuja kushuhudia jambo. Wanajumuika pamoja kuja kushuhudia, kuangalia ni mambo gani haya yanayoendelea. Umati wa watu, halaiki ya watu, kaumu ya watu. Crowd of people. Kisumba, crowd of people, umati wa watu, halaiki ya watu, kaumu ya watu. Then kichala cha matunda, kichala cha matunda. Matunda means fruits. Fruits. When you put fruits together, tunasema kichala cha matunda. Matunda yamewekwa pamoja, kwenye kile kijiti umeyatoa kwenye mti wake. Hiki ni kichala cha mizabibu, hiki ni kichala cha matunda. It is still fresh from the plant.
You have just plucked the branch itself. So the fruits are still there on the branch. Hiki ni kichala cha matunda. Kichala cha matunda. Kichala cha mwisho kabisa basi, karne ya miaka. Karne ya miaka. Karne ni miaka, it is years. Isumba. Miaka means years. Karne means 100. Karne ya miaka means miaka 100. 100 years. Karne ya miaka inamaanisha miaka 100. So these are collective nouns. Nomino za makundi ambazo basi nimezungumzia kwa Kiswahili na nikajaribu kutafsiri kutoa Kiswahili hadi Kiingereza. Matumaini yangu ya kwamba nyote wanafunzi mmeweza kunielewa kwa ufasaha ufaao. Tukutane kwenye Google Classroom ambapo nitawapatia maswali mengine na pia nitawapatia nomino nyinginezo nyingi zaidi ili muweze kuzinakili na kuziandika katika madaftari yenu. Basi kadi tamati, ningeomba basi tuweze kuhitimisha somo la leo hapa. Asanteni na Mungu awabariki.